Umefanya kazi nzuri na niendelee kukupa mzigo kwa kuwa una wabunge wote na naibu waziri wetu hapa wa uchukuzi ndugu yetu Mwakibete yuko hapa. Huu uwanja ambao uko hapa, tunaomba sasa Mheshimiwa mbunge, ukiona kweli unatia aibu na kwa kuwa magreda anashinda kila wakati hapa, ufanyiwe usafi mara moja. Na nimesema hapa ni kwa sababu wote mupo wahusika. Mbona nichomekee hapa hapa? Napoongea kwako basi nawahusu na viongozi wengine. Tuungeni mkono huu uwanja, uwe ni uwanja wa moja kwa moja, yani uteuliwe, uwe na wasimamizi sahihi. Sasa uwe ni uwanja ambao kweli tukifika hapa ukutanishe wilaya yetu nzima katika michezo.
Mbalizi Shigamba, hiyo ni barabara muhimu sana kwetu, lakini Mbalizi vile vile Chang'ombe ni barabara muhimu sana kwetu, lakini vile vile na bypass ni barabara muhimu sana kwetu, na barabara ya Isyonje Kikondo ni barabara muhimu sana kwetu. Hebu naomba uzipe kipaumbele ndugu yangu, uweze kutuokoa sisi wana Mbeya. Na hizi barabara ninavyozitaja ni kwa ajili ya mkoa mzima wa Mbeya, lakini kiuchumi Tanzania nafikiri zinaweza kuwa zinabeba uchumi wa nchi yetu. Tunakuomba sana hilo. Lakini lingine, Mheshimiwa Waziri, vijana wamepiga makofi hapa kwa ajili ya uwanja wa mpira huu wa Mlimareli. Bosi wangu mwenyekiti wa chama kaliombea hilo, na mimi naomba nisisitizie hapo hapo. Hebu tunaomba hiki kiwanja kiboreshwe, kiboreshwe kiweze kufanya michezo yote ikiwemo netiboli, ikiwemo na basketball, ili tuweze kucheza hapa hapa, lakini kiboreshwe, tukitumie kipindi chote pamoja na kipindi cha mvua tuweze kukitumia. Tunakuomba sana litie maanani hilo, na mimi nitahakikisha kuwa tunafuatana mguu kwa mguu ili hili lifanikiwe. Mbalizi oye! Mbalizi oye! Hapo vipi?
Mheshimiwa mbunge amesema hapa pamoja na mwenyekiti wetu wa chama amesema kwamba mna changamoto ya barabara, na ni kweli wakati tunafika hapa na waheshimiwa wabunge wenzangu, hata njia tumepotea. Tumepotea kwa maana tulienda mbele alafu tukarudi, lakini barabara kwa kweli haziko salama. Na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi ninayemwakilisha hapa, hili nimelipokea tena tunakwenda kulifanyia kazi. Na kwa maana hiyo Mheshimiwa mbunge amezungumza swala la barabara yetu hii ambayo inaanzia Uyole kuja Mbeya mjini, Mbalizi na kwenda Tunduma. Ina kilomita zaidi ya 218 kuanzia pale Igawa. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa kibali na imekwisha tangazwa njia 4 na tenda imekwisha funguliwa ndani ya mwezi huu wa 7. Tafsiri yake, ajali nyingi ambazo zimekuwa zikitokea katika mlima wetu Mbalizi, ndugu zetu wengi wamefariki, ndugu zetu wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya malori ambayo yanapita njia hiyo hiyo. Lakini mheshimiwa mbunge wenu pale bungeni nimemsikia mara kadhaa akiomba barabara ya bypass. Bypass maana yake itoke kule Uyole, malori yote yawe yanapita pembeni pipeline, alafu ije itokezee hapa Mbalizi, isipite kwenye njia hii ya magari madogo. Oran Njeza safi, mbunge safi. Kwa kweli hali ya uwanja wetu si salama. Hata hapo tumekaa, lakini vumbi ni jingi na linaingia machoni na wala hatuna raha, si ndio? Mimi nataka niwahakikishie tumelichukua jambo hili na tunakwenda kulifanyia kazi. Lakini muhimu zaidi, kwa sababu TARURA wako hapa na sisi pia wapo wenzetu wa TANROADS ambao wako chini ya wizara hii na wana mabarabara wanaotengeneza ndani ya wilaya hii, tutaenda kuongea nao ili waone namna ya kuja kusembua na angalau tuanze kupanda nyasi hapa. Na tukipanda nyasi hata za kawaida tu za kuanzia, sio zile zenye gharama, za kawaida tu, tuwe tayari sisi sote wana michezo na msio wana michezo kulinda uwanja huu mara tutakapopanda hizo nyasi. Mpo tayari? Mpo tayari?
Kwa jina naitwa Amy Ibrahim Wilson, nimetokea Horongo, nachezea timu ya Horongo Queens. Kwa mashindano hapa tunayoyafanya kwa muda huu hapa, nimeona yako vizuri sana kwa sababu yanatufanya sisi tuwe na umoja na ushirikiano. Halafu pia yanafanya kwamba sensa ya mwaka huu ikawe bora zaidi kwa sababu Njeza Cup ambayo imekuja mwaka huu imekuja na hamasa kubwa sana, ambapo Horongo Queens sisi tumepata jezi pamoja na mpira katika mashindano haya hapa tuliopo sasa hivi.
Kwa hiyo ninachoomba serikali iendelee kutoa michuano mbalimbali ambayo itasaidia kuendeleza ushikamano katika jamii.
Ombi langu kwa mbunge wangu Njeza, changamoto tulionayo Wanambalizi, viwanja vyetu ni vibovu, alafu tuna uwanja mmoja wa Mlima Reli ambao ndio mbovu. Uwanja wa Jeshini tuna kodi kwa kutumia maandishi. Kwa tunaomba atuboreshee uwanja wa Mlima Reli kwa upande wa wavulana, pia atutengenezee uwanja Mlima Reli hapa hapa kwa upande wa wasichana, ili wawe wanacheza sehemu moja kuliko sasa hivi wanachezea shuleni. Kwa lugha nyingine kuwa uwanja wa netball hapa Mlima Reli hatuna. Kwa tunaomba aturekebishie, atutengenezee na magoli pia na nyavu. Mwisho naomba nyavu, hatuna nyavu za mpira wa miguu kwa wavulana.
Kwa majina naitwa Jacqueline Bahati John, natokea Mbalizi, nachezea timu ya Mbalizi Queens. Kwa ufupi mashindano haya kwa mimi yamenifurahisha sana kwa sababu nimeweza kufahamiana na watu mbalimbali na pia tumeweza kupokea jezi mpya na mpira mpya, na pia na imani hapo baadaye tutakuja kushiriki hata mashindano ya kitaifa, Mungu akitusaidia.